بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yoyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kutoka kwa Karama Ali anayeishi mjini Morogoro nchini Tanzania, East Africa, ambapo ameuliza kwa kusema kwamba assalamu alaikum. Je, saumu ipo vipi kwa mtu anayekunywa pombe? Maana najisi ya pombe hufahamika kuisha kwake ni kwa muda wa siku 40. Je, kwa yule mtu anayeingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa siku moja kabla alikunywa pombe, saumu yake inakuwa vipi? Asante sana kwa swali lako hili. Kwanza ifahamike kuwa pombe ni haramu kwa Muislamu kwa maisha yake yote, sio tu kuacha kunywa kwa mwezi wa Ramadhani. Na kunywa pombe ni katika madhambi makubwa, kwani Allah anamlaani anayekunywa pombe na kwa yote anayejishughulisha na kitendo hiki, kama muuzaji, mtengenezaji na kadhalika. Ama kuhusu kufunga Ramadhani, ikiwa amefunga kwa imani na kutaka malipo kutoka kwa Mola wake na kuzingatia yote yanayofisadi, yaani kubatilisha funga yake, kwa hakika Allah atamtakabalia funga yake insha Allah. Na pia inatakiwa kujua kwamba kuhusiana na kutakabaliwa vitendo vya mja, yaani kukubaliwa, jambo hili ni lililofichika, yaani hakuna mja anayelijua isipokuwa Allah pekee. Kwa hiyo inatakiwa mja kujitahidi kwa kadri ya uwezo wake ili kutakabaliwa funga yake au faradhi yoyote aliyoamrishwa na Allah, pamoja na kufanya vitendo vyake vyote viwe kwa ajili ya Allah, yaani visiwe na riaa, kwa sababu haijathibitisha kwamba kunywa pombe kabla ya Ramadhani ndio sababu ya kutokubaliwa funga yake. Lakini mja yeyote anayefanya dhambi hii kubwa ya kunywa pombe anatakiwa kuharakisha kuomba toba na kuacha kitendo hiki kabisa, pamoja na kujuta kwa siku zake zilizopita ambazo alikuwa akinywa pombe. Na mja kama huyu anatakiwa kujitahidi kutumia siku hizi za Ramadhani ndiyo mwanzo wa toba yake. Ajitahidi kuwa miongoni mwa wanaofunga na kusali sala za usiku na kumwomba Allah amsamehe kosa lake hili na ampe taufiki ya kufuata njia iliyonyooka. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo ataghufuriwa, yaani atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia, na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.